Unajiunga nasi, karibu, tupo Dandora hapa. Sofa huyo Sherif Musa Sirengo memtoka wa kwanza ni foul. Derrick Mwanzia Bakala naye pia ameingia kwenye buku la watenda dhambi.
Kuja na kasi ambayo wengi hawajaizoea na inakuwa vigumu kumzuia kutokana na mikimbio yake.
Jambo Austin ananyanyua kuleta ndani, kichwa Joshua Onyango Mangulu, Spirit of Champions, aliyebarikiwa amebarikiwa tu. Baraka za Pasaka zinashuka Dandora, baraka za Pasaka zimemshukia Joshua Onyango, lakini Gor Mahia kwa jumla. Sofapaka mashabiki wao pia wamenyanyuka, wamefurahi licha ya kuwa wamefungwa goli. Nick Mabuka amemtafuta Edward Omondi, anayo mali Ondimo, amemtoka Simiti, wa pili amepotokwa, anaileta ndani, nafasi ile! Douglas Kibet coach, mbuzi mweusi hatafuti usiku. Edward Omondi Ondimo ameifanya kazi yote, lakini Douglas Koech Kibet ndiyo ambaye anawapa raha warembo, watoto wazuri, maua ya Sofapaka. Gad Matthew ameghadhabishwa, benchi nzima limeshika kidevu, wamerudi mchezoni. Douglas Kibet doesn't care hata kama atakula kadi ya njano kwa kutoa jezi baada ya kufunga ile.
Haikuwa rahisi, imekuwa ngumu manake ukiona Gor Mahia tactically first half walikuwa wametuweza. Dakika ya 18 tukaweza kubadilisha structure tukawa contain. Second half pia dakika 10 za kwanza wame change structure wakatuweza tena, nika adjust tena structure nyingine tena tukaweza kuwa contain. Wakatufunga bao, nikaweza tena kuchange tena nikata strikers wawili, tukawapiga tena pressure last 15 minutes ndio tukaweza kupata bao. So nashukuru vijana wangu sana vile leo wamejituma.
Huo ulikuwa mchezo wa mbinu tu, huyu anachukua dakika zake kadhaa na mwingine naye anamsoa mwingine anachukua dakika zake kadhaa kwa mbinu ambazo ulikuwa umezipanga.
Ni kweli manake kocha Zedekia Otieno ni kocha experienced na tactically ako sawa. So today it was all about tactical approach, kwa sababu ukiangalia timu zote mbili, Gor Mahia iko na wachezaji wana miaka mingi na ni wazuri. Mimi niko na vijana wadogo na ni wazuri. So technically both teams were good. So leo ilikuwa ni tactical approach na speed of the game ndio ilikuwa win game.
Kocha, umefanya kazi kubwa kwa sababu msimu uliopita ulimaliza ligi na alama 36, lakini mpaka sasa ushafikisha 37, kumaanisha umeshapitisha ile rekodi ambayo ulikuwa nayo msimu uliopita kuelekea msimu kumalizika, na unakaa kwenye nafasi nzuri mpaka sasa.
Kwa kweli tulikuwa tufike hiyo namba na tuweze kupita, manake target yetu ilikuwa ni 50 msimu huu na bado tuko na mlima wa kupanda. Manake last year tulikuwa na pointi chache sana na tukaweza kwa relegation, but mwaka huu tumeamua ni kuweza kufight, target yetu iwe 50 points, ikiwa mbaya tuende kwa 45.
Hongera kwa hicho ambacho mnaazimia kama timu.
Asante kaka.